Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menu, piga namba husika kutoka mtandao wako, kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Hujambo na karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha Wananchi CUF kupitia kwa naibu mkurugenzi wake wa habari na mawasiliano kwa umma Bwana Abdul Kambaya kimewataka wanachama wake kuungana na kuanza kukijenga upya chama hicho baada ya kupitia msukosuko wa kiuongozi uliomrejesha katika nafasi yake aliyekuwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba. Akizungumza katika mahojiano na Kurasa jijini Dar es Salaam hii leo, Bwana Kambaya amesema katika msukosuko huo hakuna upande ulioshinda, bali mshindi ni katiba ya chama hicho, na kuwataka wale wote wenye mitizamo ya kibaguzi kuachana na dhana hiyo mara moja.
Sisi tunatoa wito tu, tuna nafasi nzuri ya kujenga chama chetu. Chama hiki sio cha mtu, chama hiki sio cha eneo fulani. Wanachama wote waliokuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana haki sawa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Na kwa hapa iliyoshinda ni katiba, hakuna kundi lililoshinda. Sisi hatukushinda wala wao hawakushindwa. Iliyoshinda ni katiba, tuifate katiba. Kama tunahitaji kuikosoa serikali ya John Pombe Magufuli, kama tunahitaji kukosoa utendaji wa serikali na watendaji wengine, lazima sisi wenyewe pia tukubali kujikosoa na tukubali kufata katiba. Udikteta tunaokataa usifanywe na wenzetu ni vibaya na ni dhambi zaidi tukifanyia na sisi wenyewe.
Kuhusu ushirikiano na vyama vingine vinavyounda mwamvuli wa Ukawa, Bwana Kambaya anaeleza.
Mashirikiano tunayohitaji sisi ni mashirikiano mema yenye dhamira njema yatakayotufikisha katika malengo ya ujumla ya kuwasaidia Watanzania. Sio mashirikiano ya kukinyanyua chama kimoja, sio mashirikiano ya kupata fedha za mgombea mmoja, bali yawe mashirikiano ya kuondosha matatizo ya umasikini, matatizo ya miundombinu, matatizo ya kielimu, matatizo ya kijamii. Tuwe tunajilenga huko, tusijikite kutafuta fursa zetu kama wabunge, kama wagombea urais, sijui kutafuta kushika manispaa ili tufanye biashara, sio lengo tulokuwa nalo sisi CUF. Mashirikiano yataendelea kuwepo, lakini yale yenye manufaa na wananchi wote na chama kwa ujumla.
Tuendelee na Kurasa. Watumiaji wa barabara ya Mwai Kibaki katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamepongeza ukarabati unaofanyika kwa kipande cha barabara kati ya Mikocheni kwa Mwalimu na hospitali ya TMJ eneo la Chama, kwa maelezo kuwa kipande hicho kilikuwa korofi na kuleta usumbufu mkubwa kwa watumiaji wake. Kurasa imetembelea eneo hilo na kuzungumza na watumiaji wachache ambao katika maelezo yao wamesema kwa miaka kadhaa kipande hicho kimekuwa kero, hasa nyakati za mvua, kiasi cha kusababisha maji kujaa barabarani, huku wakilazimika kutumia zaidi ya saa moja wakiwa kwenye foleni kwa umbali usiozidi kilomita 1.
Kwanza barabara ilikuwa nyembamba, barabara ilikuwa nyembamba, alafu mbovu, imepasuka pasuka barabara, kwa hiyo palikuwa hapafai, yaani watu wengi walikuwa wanaharibu sana magari yao wakipita maeneo haya.
Na ile la foleni nalo ilikuwa natumiza sana. Unaweza katoka zako ubalozi ukatumia hata lisali moja kuvuka hapa au masaa mawili mpaka kuitafuta hapo kwa Nyerere. Upanuzi huu utakuwa ni bora kwetu zaidi, kwa sababu tunapata tabu, ukitaka kushusha abiria inabidi tunashusha juu kwa juu tu, nyuma tushasimamisha gari zingine. Lakini wakitutanulia kama hivi, wakituwekea tunakwenda njia mbili tunarudi mbili, na akatuwekea na stendi, itakuwa vizuri zaidi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Bei ya nyanya katika masoko kadhaa jijini Dar es Salaam imeanza kutengamaa kidogo, ingawa changamoto imebaki kuwa ni wingi wa bidhaa hiyo, huku wauzaji wakisisitiza upatikanaji wa viwanda vya kusindika nyanya kama njia ya kupunguza hasara inayotokana na ukosefu wa teknolojia ya utunzaji wa ziada inayotokana na ongezeko la mavuno. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara wa nyanya wamesema ongezeko la mavuno pamoja na hali ngumu ya kifedha imesababisha hasara kwao na kwamba suluhisho pekee ni kwa ujenzi wa viwanda ambavyo vitakuwa vikisindika zao hilo.
Wakulima wanalalamika na sisi wenyewe pia wafanyabiashara ndogo ndogo kama hivi, biashara imekuwa ni ngumu kwa sababu nyanya hii ni kitu ambacho hakiwezi kuhimili, yani kukaa kwa muda mrefu, tofauti na kitunguu au na biashara zingine. Umeelewa? Kwa sababu nyanya ikikaa muda mathalan kama siku 2 au 3 huwa inaharibika. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali ingejaribu kutuwekea viwanda au ingewekea wakulima viwanda.
Je, hali ya biashara hiyo sokoni kwa sasa ipoje?
Na bei zake ni za kawaida, shilingi 100 fungu, shilingi 300 fungu, 200 fungu, sado shilingi 3000 mpaka 3500 kwa hapa sisi kwenye soko letu hapa.
Kutokana na hali imekuwa ngumu, unakuta boksi moja unauza siku mbili. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa na maoni yangu kwamba serikali kidogo ichanganue changanue na sisi tupate japo chochote kitu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.